Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali tunakuomba subscribe, like kisha ucomment. Hii ni sehemu ya pili kuhusu utumwa. Katika historia zilitokea aina mbalimbali za utumwa. Kulikuwa na utumwa wa muda, yaani mtu huwa mtumwa kwa mwaka ama miaka kadhaa au kwa maisha yake yote. Kulikuwa na utaratibu ambao watoto wa watumwa walikuwa watumwa tena, hivyo kuzaliwa watumwa. Kulikuwa na jamii ambako watumwa hawakuwa na haki kabisa, yaani mabwana zao, yaani mabwana waliweza kuwatendea jinsi walivyotaka, hata kuwaua pia. Lakini kulikuwa pia na jamii zilizojua haki fulani za mtumwa. Hapo watumwa waliweza kuwa na mali ya binafsi, na kwa njia hii hata kununua uhuru wao kutoka kwa mabwana zao, yaani mabwana wamiliki wa watumwa. Je, unajua ni chanzo kipi kilichowafanya watu kuwa watumwa? Chanzo cha utumwa kilikuwa mara nyingi vita ama madeni. Vitani walitekwa wakauzwa kama watumwa, wakihesabiwa kama sehemu ya uwindo wa washindi. Sababu nyingine ilikuwa madeni. Madeni ya watu waliokamatwa na kuuzwa ili madeni yalipwe kwa njia hii. Milki nyingi tofauti tofauti ziliendelea kutegemea watumwa. Biashara hii ya watumwa katika karne ya 15 iliongezeka kwa kasi kubwa sana kwa sababu ya mahitaji ya kiuchumi kwenye pwani za Afrika, Uarabuni na wazungu ambao ndio walikuwa wanunuzi wa watumwa hawa. Katika karne ya 18 biashara hii ilianza kupingwa, ambapo mkutano wa Vienna mwaka 1814 mpaka 1815 ulifanywa kwa malengo ya ukatazaji wa biashara hii ya utumwa. Na katika karne ya 20 utumwa na pia biashara ya watumwa zilipigwa marufuku katika mapatano ya kimataifa chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa. Kwako wewe mtazamaji na msikilizaji, hali hii ilisikitisha sana na mpaka sasa inasikitisha, kwani watu wengi walipoteza maisha na thamani ya utu wao kwa dhulma kama hizi za utumwa. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali tunakuomba subscribe, like kisha ucomment. Hii ni yanayojiri mitaani TV.